Kwa majina naitwa Eda, nimetoka Zanzibar. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu kupitia madhabahu hii.
Karibu.
Nilikuja mwaka jana, baba aliniambia mambo mawili ya unabii.
Ndio.
Na nashukuru Mungu yameenda kuonekana. Jambo la kwanza, baba alinitabiria kusema na mtoto wa kike.
Nabii alikuambia una mtoto wa kike.
Jamani, huyu hapa.
Amen, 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 amen.
Labda unaweza kutuambia hiyo mwaka jana ulikuja mahali hapa, ilikuwaje? Ulikuwa ni mjamzito ama ilikuwaje? Hujatuambia.
Mwaka jana nilivyokuja nilikuwa ni mjamzito. Nilivyokuwa mjamzito baba akanitabiria na nilikuwa na mambo mengi ambayo napitia. Lakini baba akaniambia nimemuona mtoto wa kike. Nenda kwa ushuhuda Zanzibar, na utakapoenda vitu vyote vitadhihirika na mtesi wako atakufa.
Atakufa.
Ndiyo.
Ndio.
Nimeleta shuhuda hiyo. Cha kwanza namshukuru Mungu nimejifungua kiurahisi. Yaani nimewapa pigo kubwa sana Zanzibar. Yaani kila mmoja alikuja akasema hapana, siamini kwa kwamba wewe ulikuwa una mimba, wewe ni mjamzito. Huyo mtoto ametimia. Nikaambia ndio, hakika ametimia. Kwa kila mmoja alikuja kwa ajili ya kumtizama. Na kila aliyojaribu kufanya ushirikina alikuwa anaumwa mwenyewe.
Alikuwa anamgeukia mwenyewe.
Amen, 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 amen.
Na atakuja mwenyewe kuniomba msamaha.
Wakaja watesi wako.
Wanakuja mwenyewe wanakuambia, ah, Madorcas naomba msamaha. Nawaambia kwa nini? Ah, basi tu. Nimekuja tu kukuomba msamaha.
Wao wenyewe wameamua kusarenda kabisa.
Ndio, ndio. Na mtesi wangu naye wa pili alikuja nyumbani.
Hebu songa. Msimama naye hapo hapo mtumishi. Usiondoke na hiyo zawadi. Amen. Karibu.
Na mtesi wangu wa pili ambao ulikuwa umenitabiria akaja, aliumwa sana nusu kufa.
Nusu kufa.
Ndio.
Watesi wako ambao nabii alikuambia.
Ndio. Maana walikuwa hawanisemeshi kabisa na wakiniona walikuwa wananikasirikia kabisa. Baada ya hapo akamuita mtoto wake na kuomba samahani sana kabla sijafa. Nina shida na mamake Shedrack. Naomba ukamuite haraka sana. Baada ya kwenda pale akanambia na kuomba wewe ni kama kitukuu kwangu. Naomba unisamee tuishi kama ndugu. Na naomba msamaha wako utoke ndani ya moyo wako. Nikaambia hakika mimi nimekusamee. Na baada ya hapo kabla sijajifungua huyo hapo mtoto, nakumbuka mlangoni kulikuwa kuna dawa lakini mimi sikuweza kuziona. Na nilivyoenda hospitali faili langu lilisoma operation. Nikakumbuka nikasema hapana, sitafanyia operation kwa sababu nimetoka madhabahu ya Nabii Joshua. Naomba madhabahu yakanitetee. Na kweli madaktari wenyewe walipigwa na butwa. Akanambia wewe huumwi, umekuja kutembea. Nikaambia hapana daktari, mimi naumwa. Akanambia mbona faili lako linasoma operation, hautajifungua. Kwa nini umewezaje kujifungua salama? Nikasema mimi sijui. Kwao wakapigwa na butwa. Hata ninavyoruhusiwa walikuwa wananizuia mlangoni. Akasema hakuna kupita we, haturuhusu mtu yoyote kuingia humu ndani. Humu ni watu ambao mapumziko ya mama aliyojifungua. Nikaambia jamani, mimi ni mzazi. Nimetoka kujifungua. Akasema hapana, huna sura ya uzazi. Kaa hapo. Naambia jamani, mimi ni mzazi, nimemwacha mtoto huko, nimetoka kusaini kwa ajili ya kuruhusiwa kuchukua dawa. Akaniambia hapana, uingani kabisa we kama we ni mzazi.
Na hapo mwanzo kabla ya ujauzito zilizopita zilikuwa zinakutesa?
Ndiyo, zilikuwa zinanitesa sana kwa sababu mtoto wa kwanza nimejifungua kwa operation kwa shida mpaka ICU, na baada ya hapo nikishika ujauzito ulikuwa unatoka, lakini kwa huyu nashukuru Mungu kiurahisi sana.
Kiurahisi sana.
Sana.
Piga Yesu makofi.
Amen, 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 amen.
Unatuambia kwamba prophet alikutamkia kwa habari ya mtoto wa kike. Ulionana naye kanisani ama ilikuwaje?
Nilikuja hapa madhabahuni. Nilivyokuja hapa madhabahuni na ukanitamkia, nilikuwa nimejiungamanisha na maombi ya fagia fagia.
Ilikuwa ni siku ya maombi ya fagia fagia.
Ndio, ukaona unabii ndani yangu na ukaona vitu vinavyonitesa na ni kweli. Nyumbani nilikuwa silali, lakini sasa hivi nyumba iko shwari. Na wananiogopa, wanasema wewe mtoto ni mchawi kupita wachawi wote. Na nilikuwa sina picha tu ningepiga kwa sababu baada nilichukua vitu vya bidhaa za hapa, mafuta.
Ulichukua vifaa vya imani.
Vifaa vya imani nikaa namwagia. Baada ya kumwagia hamna chochote. Sasa hivi nyumba ni nyeupe, hamna jini, hamna misukule, na nilitoa chupa ilikuwa ndani na ilizi.
Kwenye hiyo nyumba unayoishi. Baada tu ya kukanyaga hapa.
Ndio.
Na ulivyomwagia vifaa vya imani.
Ndio.
Pigie Yesu makofi mazuri. Uchawi wako ukadhihirike na ukaonekane katika jina la Yesu Kristo.
Amen, amen, amen.
Kila anayekuroga uchawi wake utadhihirika kuanzia sasa katika jina la Yesu. Natangaza mambo makubwa na upako huu ukafike pale unapoishi katika jina
la Yesu.
Natabiri mambo makubwa kwa utukufu wa jina la Yesu.
Amen, amen, amen.
Waliokuzuia hawatakuzuia tena.
Amen.
Mtoto anaitwa nani uliyetabiriwa?
Anaitwa Dorcas.
Ikawa baraka. Nataka nimtamkie Dorcas akawatunze watumishi wa Mungu.
Amen.
Baba anatamka Dorcas kama Biblia inavyosema katika kitabu cha Warumi, nami namtamkia makuu kama alivyokuwa anashonea kanzu watumishi, ndivyo nami nambariki. Namtamkia kukua katika kimo na maarifa yakimpendeza Mungu pamoja na wanadamu, huku ule utumishi ukatembea pamoja naye katika Kristo Yesu. Amesema mtabiria mtoto wa kike. Ni kweli Mungu ameona kwa macho yake. Ni katika Yesu ninaomba nikiamini. Amen.
Amen.
Dorcas ni mtumishi wa Bwana, atawatumikia watumishi wa Mungu na kuwalisha kama neno linavyosema.
Amen.
Amen. Mungu akubariki. Unawaambiaje wenye wanakusikia sasa hivi kwa neno moja tu dogo?
Kwa kweli jamani, madhabahu hii msiidharau. Mimi naiheshimu sana madhabahu hii. Nimetoka huko Zanzibar na naendelea kutangaza Injili. Wazanzibari wenyewe wameshindwa. Wananiita mimi mchawi. Hata ile nyumba waliweka vitu vingi sana. Wakajua mimi nitaikimbia Zanzibar. Hatimaye wanakimbia wao, wanaenda shamba.
Wanaingia porini.
Ndio.
Amen, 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 amen.